Hi guys, welcome back to my channel, and now I come back with the very hot news about Rayvanny baby mama and what she wrote to Rayvanny, and I'm just going to straight forward to read for you what she wrote. Usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Nasema tena, njia ya mwongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu, kila mtu atawachukia wanaume. Na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu sijui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Alafu akasema malipo ni hapa hapa duniani. Akaendelea, nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena. Baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto yangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Naongea kifupi ila nitaongea kwa kirefu. Nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote, nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki. Naomba niseme kwa hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe na ipo siku Mungu atakukumbusha. Kwa kukurahihisha sina mahusiano na wewe tena maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hivyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache hata kuhusu, kaa mbali mita 100 zaa nao malaya wako. Unashindwa kulinda familia yako na mambo mabaya ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha mwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule anaposoma hata waangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Endelea kuwa huru maana huu ujinga mimi sitaki tena. Sasa hivyo ndiye ameharibia, hivyo ndiye ameandikia Rayvanny maneno. Na kwa wenye wajui Rayvanny, Rayvanny ni Tanzanian musician and FahyVanny ni mama wa mtoto wake, na sahii hawajakuwa pamoja kwa muda mrefu, na Rayvanny amekuwa akihanya na wanawake tofauti, na leo huu Fahyma alikuwa amekasirika sana na akaona aandike ujumbe huu kwa Rayvanny kwa sababu Rayvanny amehanya ya kutosha na hata amevumilia zaidi na mauchungu kuhusu Rayvanny, lakini leo hii amesema sio tena, sio tena na sio tena. Ameamua kuandika kwa Instagram story zake, na hiyo ni kitu inaendelea saizi kutrend kwa Twitter, Facebook na Instagram. So kwa sababu si kila mtu ako Facebook ama si kila mtu ako Twitter, nimeona si kila mtu pia ako Instagram, nimeona niwaandikie hapa ili mpate habari. Tafadhali subscribe na uweke notification bell on ndio usikose ku miss news yangu ya baadaye. Thank you.